Mashindano yanayolazimisha kuwabeba na watu wengine ili waingie ni mashindano mazuri sana. Kwa hiyo nategemea si tu kwa sababu ni mlezi wa WCB, lakini nategemea pia na wasanii wengine waone umuhimu wa kuwashika mikono wadogo zao, ndugu zao na watu wengine. Mwingine anataka tu, ana kipaji chake lakini hajui aanzie wapi. Sasa wale mlioshikwa na Diamond mna kazi kubwa. Moja, mnalelewa na mtu ambaye sio muoga, ambaye anaweza kuwakemea popote pale, na msitegemee kufanya makosa huko mtaani alafu mkapiga simu, mlezi, niliingia tu hapa kwenye magari ya mwendo kasi. Adhabu huwa inaongezeka kwangu. Yaani madamu nakulea mimi lazima adhabu iongezeke kwa sababu wewe wengine waige. Lakini bahati nzuri nawafahamu na naona kazi zenu mnazifanya kwa kujituma, na hata hapa mlipofika mmefika sehemu ya juu sana, mmeliwakilisha taifa letu ndani na nje ya Tanzania yetu, na bado tunajivunia mziki, mmetangaza Kiswahili chetu na hamkukubali mazingira kuwashinda, kwa sababu changamoto ya mazingira ni moja, watu wanakuambia uwezi, yaani wewe utaenda wapi kwanza, yaani wewe ni hapa hapa tu. Lakini mmepambana na hiyo hali, mmepambana na hiyo hali, mmepambana, mmepambana, mmepambana mpaka mkatoboza East Africa, mmetoka, mmeingia Afrika. Sasa mnaenda Marekani, mnaenda Uingereza, mnaenda wapi, nchi mbalimbali, na mnafanya vizuri na tunaona feedback ya kwenu ni nzuri. Kwa hiyo mimi naomba mwende zaidi kama mlivyopanga na kuwachukua hawa kina Harmonize, hawa kina nani wote mwabebe ili wafike kwenye ile lengo la kwamba sasa makombe ikifikia hatua kama sasa tunapiga kura hapa, tunampigia kura Diamond kwa sababu ndio ameingia. Lakini ifike kipindi WCB mtoe kuna watu wanne. Yaani kwamba kwa namna yoyote ile lazima kombe au tuzo au taji linarudi kwetu. Kwa hiyo mimi naamini tunafaka tufule kwa Lumumba pale CCM. Wanafunzi 14. Wakati nimemaliza chuo kikuu mwaka 2012 nikiwa rais nimeacha wanafunzi 187,000. Maana yake miaka ile ya 60 ukimaliza chuo kikuu, kabla hujamaliza na nafasi ya kazi na kuita tu, bana njoo hapa. Jaza fomu hapa, wewe tunakuchukua huko. Lakini leo hii unamaliza unakaa miaka mitatu, minne, mitano, hakuna kazi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na mfahamu ya kwamba mmebeba ajira za watu wengine. Sio tu hivyo, mimi kama mlezi wako ningefurahi kusikia una kampuni la malori unasafisha mizigo. Ningefurahi kusikia mna mashamba yenu, mnalima mpunga. Unakuja hapa tuna discuss bana, hebu mtafute Mwigulu bana, waziri wa chakula kilimo, sisi tuna tani zetu za mahindi 10,000 tunataka tumuuzie ili aingize kwenye ghala la taifa. Ningefurahi kuona ya kwamba kuna hoteli imefunguliwa inaitwa WCB, na kwamba sasa pamoja na mziki lakini tumeinvest kwenye hoteli. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ambavyo kesho na kesho kutwa ni rahisi hata kumfanya msanii mwingine akasema no no no, nataka kwenda pale. Hasa mambo mengine ya mtaani wewe tuachie sisi, kwa sababu watu wa mtaani huku nao, huyu mganga wake unajua, unajua bwana huyu ni Freemason, sio haiwezekani. Kwa sababu Tanzania ndivyo, yaani ukianza wanakucheka. Unapambana wanaendelea kukucheka. Ukianza kufanikiwa wanaanza kusema huyu ni jambazi au anauza unga au bwana ni Freemasons, au inawezekana bwana mganga wake. Sasa kama ni mganga na wewe si umtafute. Sasa wewe unataka maendeleo, unataka nini? Kwa mimi nafikiri piga mbele kwa kasi kubwa sana. Rais anapenda na aliwahakikishia wasanii atakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi wakati niko kwenye bunge la katiba nilipambana, ndio maana haki zenu japokuwa katiba ile haijaanza kutumika, lakini nilihakikisha hakuna mtu mwingine hawezi kuwadanganya. Nimewabeba wasanii zaidi ya mara tatu kuwapeleka Dodoma na kuhakikisha katiba inayopendekezwa inatambua haki za wasanii. Kwa mimi naamini katiba itakayokuja haiwezi kukwepa haki zenu, pamoja na wizi unaofanyika na kazi zenu zingine kutokuthaminika, na serikali itaendelea kuona namna gani ya kupata na kutoa mchango mkubwa kwenu. Karibuni ofisi yenu, na ni ofisi ya watu wote, na muamini ya kwamba mtapata sapoti. Asante kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam kwa madawati 600, na imani pia tutakuwa tunatembelea kwenye zile shule ambazo ili watoto wale waone ya kwamba madawati haya, na tutaandika kwa kweli WCB. Chata ile iwepo pale ili watu wakumbuke ya kwamba tushakutoa mchango. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.